Hakuna Muislamu mwenye mashaka kwamba Yesu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Na kwa taarifa yako Muislamu, usipoamini kwamba Yesu alikuwa nabii wa Mungu, hata kama unamwamini Muhammad kwa asilimia 800, wewe umetoka katika Uislamu na ukifa unakwenda motoni. Narudia tena hicho kipande. Yaani ikitokea wewe unamwamini Muhammad, unaswali swala tano, unafunga Ramadhani, unakwenda hija, unaamini kila ibada, zaka na sadaka unatoa, lakini nafsi yako ikaamini kwamba Isa si mtume wa Mungu, wallahi zaka zako, sala zako, wewe na kuni za motoni. Yani wewe utakwenda motoni bila ya mjadala, kwa sababu umeacha kuamini katika nguzo miongoni mwa nguzo za imani za kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Katika nguzo sita za imani, moja ni kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu, na ukimtoa Isa, nguzo hii ya imani imeondoka, na ukikosa imani, Uislamu umekutoka automatically, mtu wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya Waislamu tuamini mitume na manabii waliopita. Na ndiyo maana Waislamu tunapoisoma Biblia, tunaisoma Biblia kwa lengo la kujifunza, ili kutambua kwamba Mungu alisema nini katika maandiko hayo yanayotupa nguvu, yanayotupa hope, yanayotupa matumaini kwamba Uislamu tulionayo ni dini sahihi. Na wallahi Waislamu tunasoma kwa kutafakari, hatusomi kwa upinzani. Na ndiyo maana Waislamu tunapoisoma Biblia tunaweza kuona hili ni la Mungu, hili ni la manabii, hili ni la watu. Tunaweza kuyatambua matatu hayo kwa sababu tunasoma kile kilichoandikwa na kukitafakari, huku tukikompea kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani, ambayo imefanywa kuwa ndiyo dictionary ya kuifasiri Biblia juu ya mapungufu na makosa yaliyofanywa na binadamu kwa lengo la kuwapoteza watu.